Mimi ni mtu ambaye nimepigwa kiuchumi.
Ndio.
Katika maisha yangu tangia miaka ya 2003, 2004 ni mtu ambaye nilikuwa nikiweka mzigo mkubwa wa store. Wa store.
Kwenye store.
Mizigo hususan mazao ya alizeti.
Mazao.
Nilikuwa nikiweka gunia mpaka 1000.
Ulikuwa unaweka?
Gunia mpaka 1000.
Gunia 1000.
Ndio.
Aha.
Nikafika wakati uchumi wangu ukawa umepigwa. Na katika kupigwa kwa uchumi wangu, na hapo nilikuwa vile vile nilikuwa na duka la spare pikipiki. Duka ambalo lilikuwa sio dogo, sio kubwa sana, ilikuwa ni size ya kati, kila kitu kilikuwepo.
Ndio.
Uchumi ukawa umekwenda umeyumba kupita kiasi.
Aha.
Na bahati nzuri au mbaya, nitasema tu kuna mtu ambaye aliweza kunitamkia maneno kwamba ina maana wewe ulikuwa ni kilimba wa zamani baada ya kushuka sana kiuchumi.
Alikutumikia kwamba?
Alinitamkia maneno kwamba wewe ulikuwa ni kilimba wa zamani.
Ulikuwa?
Kilimba wa zamani.
Kilimba wa zamani.
Baada ya kushuka sana kiuchumi.
Ndio.
Na hapo
Endelea.
Na hapo nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimemwona kwenye njozi kama mara mbili mara tatu. Nilionyeshwa akiwa amenichimbia shimo kubwa na kunitumbukiza kwenye shimo akiwa ananihoji kama vile mganga wa kienyeji. Basi nimekuwa hivyo katika muda wa miaka mingi mpaka nilipojenga nyumba yangu 2007 ndipo mambo yalivyoharibika kabisa kabisa kabisa, yakawa nakwenda kiasi kwamba nikawa nimezofika sana kiuchumi.
Ndio.
Kwa kweli mtumishi, baada ulipokuja Singida,
Nilipokuja Singida.
Ulipokuja Singida mtumishi, tukakanyaga mafuta ya upako.
Ndio.
Baada ya kukanyaga mafuta ya upako, niliondoka na maji pamoja na mafuta.
Ndio.
Nilivyoondoka nayo, basi nikawa nikiondoka kuendelea kwenye biashara zangu.
Ukaenda kumwaga kwenye biashara.
Nikaenda kubaki kwenye biashara zangu, nikaenda kununua mpunga, nikija pale kabla sijaukoboa na umwagia mafuta pamoja na maji yale. Basi nikifanya vile, na maana biashara yangu baada ya kukoboa wateja wakawa wanagombania.
Kabla hujakoboa wateja wanagombania.
Wananiuliza utauza bei gani mpunga wako? Nikamwambia bado sijakoboa, sijajua utatokaje. Nikikoboa basi watu pale na maana wanagombania, wanasema huu mchele unatuuzia bei gani? Subiri kwanza nijue ni kilo ngapi zinatoka.
Aha.
Kwa kweli mtumishi, nasema kwa toka kipindi hicho mpaka kufikia hapo nilipokuja, ni mtu ambaye kwa kweli kama ni shimo leo nichimbia, alikuwa ni mtu ambaye tayari nilikuwa nishazikwa kabisa.
Ulishazikwa.
Kiuchumi nishazikwa kabisa.
Baada ya kuja Singida,
mtaji niliyebaki nao pale ilikuwa ni mtaji kama milioni 3.
Ndio mtaji uliobaki nao.
Ndio nilibaki nao.
Na wakati kabla ya hapo ulikuwa na mtaji
kabla hapo nilikuwa naweka gunia 1000 na nilikuwa na duka la pikipiki.
Ukabaki na mtaji wa
milioni 3 ambazo hapo nilikuwa ndio nakwenda mwisho mwisho kumalizika kabisa. Ila ulivyokuja ndani ya miezi mitatu, kwa kweli hiyo milioni 3 nimeipandisha mara 4.
ndani ya miezi mitatu,
Mpaka nikashangaa nikasema kiasi kwamba kama ni nyota yangu basi imerudi kama mwanzo.
Imerudi kama mwanzo.
Kuliko mwanzo.
Kuliko mwanzo.
Nikasema kwa kweli siwezi kulifumbia macho, basi wacha nikalitolea ushahidi kwa sababu ni biashara, kwa nikifanya faida kwa sioni. Kila nikifanya faida sioni. Hilo ni la kwanza. Ushahidi wa pili, ushuhuda wa pili, kwa kweli nilikuwa na madeni, nilikuwa na wadaidai watu.
Ulikuwa na madeni wanakudai?
Madeni ambayo watu nilikuwa nikiwadai. Naona wengine kwa kinipigia simu, unataka nipa madeni yangu. Kuna mwingine nilifikishana mpaka kwenye vyombo vya dola, ambaye ni mahakamani. Huyu bwana alinisumbua toka mwezi wa pili, nikanyanyua mikono nikasema basi tukakubaliana mwezi wa 6 nilipe mazao ya alizeti, lakini mwezi wa 6 ukafika hakuweza kufanya vile. Wakati huo mwezi wa 7 ulipokuja sikuweza kuona naye kutoka mwezi wa pili. Nimeona naye juzi hapa. Baada ya kuona naye kaitwa pale mahakamani kumpelekea summons. Akasema kwa kweli deni najua litanifanya kuwa adui mimi na wewe. Naomba tarehe 20 ifikapo mwezi wa 12 nataka niachane na wewe nikulipe deni lako.
Nikulipe.
Mbele ya hakimu akawa ameongea bwana. Kwa hiyo huo ni ushuhuda wangu wa pili. Ushuhuda wangu wa tatu, kwa kweli naona kibali kimerudi.
Kibali kimerudi.
Maana katika biashara nacho kibali ndicho kinachomfanya mtu fanye biashara.
Piga Yesu makofi.
Kibali naona kimerudi. Maana unapokuwa unafanya biashara au kama wafanya biashara wenzangu hawa wengi walikuwa wamenikimbia.
Walikuwa wanakukimbia.
Unajua marafiki lazima kukimbie. Ukishakuwa mwenzako umetetereka, wenzako watakukimbia. Watu kuona kama umeshakuwa ni mtu ambaye ni wa kawaida au mtu ambaye Kwa kweli nilishangaa siku moja kwa naendesha pikipiki yangu na pita pita na katiza katiza katika mitaa mitaa Singida mjini pale.
sasa hivi.
Bwana mmoja ananifuata nyuma kwa gari. Na sio yeye tu, hata na wenzake ananifuata nyuma kwa gari. Kila nikipiga kona ananifuata nyuma, kila nikipiga kona ananifuata nyuma. Baadaye nikapaki duka fulani, nilikuwa naenda kununua mafuta fulani pale. Nikashangaa mtu anashusha kioo cha gari, na mimi nikasema ni askari gani ananifuata huyu hapa, kwa sababu nilikuwa sijavaa ile nikajua bwana anataka nikamate. Kushangaa kufungua nikamwona bwana ninayefahamiana naye. Akanambia vipi bwana? Nikamwambia salama bwana. Habari za siku, tukasalimiana naye. Akanambia bwana nilikuwa nakufuata kuja kukusalimia tu.
Kukusalimia tu.
Akasema nilikuwa nakufuata kuja kusalimia tu. Ni mtu ambaye ni mzuri, ana uwezo mkubwa, nini alikuwa ni rafiki yangu, lakini kwa sababu alinitelekeza mimi baada ya kuona kwamba nimeyumba kiuchumi, lakini nikaona ni mtu ananifuata, anasema ni umeniona hapa?
Mambo yameharibika.
Sema nilikuona tu wakati nimekuwa napita zangu na gari, kabla nikufuata kuja kusalimia. Kwa hiyo kona zote zilizopita kwa nifuata kuja kusalimia. Nikamtazama, nikainama chini, nikamwambia asante bwana kunisalimia.
Kwa hiyo ndio hivyo, na baada ya siku mbili tatu nikawa naye mwenyewe ananitabiria anasema wanakazana sana, najua wewe ni mpiganaji, utarudi katika hali yako. Nikasema kweli kibali kimerudi. Na mimi sitafumbia macho, wacha nipandishe nikatoe ushuhuda.
Pigia Yesu makofi. Umeamua kuja kutoa ushuhuda.
Ndio.
Milioni 3 ndani ya miezi 3 ameipandisha mara 4.
Mara 4.
Utapanda mara nyingi zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Na uta overtake waliokutangulia.